Na Baba yetu Yesu Kristo, peke yetu hatuwezi, na kila wakati tunakimbilia kwako. Tunakuja kwako kwa sababu tunaamini wewe ndiye mwenye kutuwezesha. Tuna mambo mengi, e Bwana, ya kuyafanya, ya kuyafikiri, ya kuyapanga, lakini peke yetu hatuwezi. Ndiyo maana tunakuja kwako asubuhi ya leo. Baba, tunaomba ukapate kutufundisha kwa njia ya neno lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Neno la Mungu ambalo tumepewa, ambalo Mungu anatamani tujifunze kwa wiki hili, linapatikana kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango ule wa 20 mstari wa 29 hadi ule wa 34. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango wa 20 mstari wa 29 hadi ule wa 34. Neno la Mungu linasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, wakapaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Amen. Amen. Naomba tuketi. Nilipokuwa nikilitafakari somo hili la leo, nikasema hakika Bwana, ni wakati wa kwangu na mimi kufumbuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani unaweza ukafikiria unaona, kumbe huoni. Lakini hawa vipofu walipogundua kwamba hawaoni, na yamkini si kwamba kwa sababu waligundua tu kwamba hawaoni, lakini hata mazingira yaliwafahamisha kwamba wao wako kwenye mazingira magumu. Ukifuatilia kisa hiki unaona hawa vipofu wawili wako pembeni mwa barabara. Sasa ni je, wao wenyewe ndio waliojiweka, ama kutokana na situation na mazingira yaliyokuwepo yakawalazimisha wakae pembeni mwa nini? Mwa barabara. Kwa nini? Kwa sababu barabarani kuna kundi la watu ambao wanapita wakiwa na Yesu, wakiwa wanakwenda Yerusalemu. Kwa hiyo kulikuwa na kundi la watu ambao wanapita barabarani. Sasa na wao kwa vile wamekuwa vipofu, ilibidi wapishe njia wakae pembeni. Lakini ambacho nakiona cha kipekee, wanasema kwamba waliposikia habari za Yesu, waliposikia kwamba huyo Yesu anafanya nini? Anapita, wakaanza kupaza sauti. Anasema walipaza sauti wakisema, Bwana, mwana wa Daudi, uturehemu. Wakiwa katika mazingira hayo ya kupaza sauti, wale makutano ambao walikuwa wameambatana na Yesu, anasema wakawakaripia, wakawakemea, wakawaambia nyamaza. Maana yake nini? Wao walijiona wana haki ya kwenda na Yesu, halafu hawa vipofu hawana haki, wanatakiwa wabaki hapa pembeni wakiendelea kusubiria hali yao, wakipambana na hali yao, lakini wao waendelee na nani? Na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa jamaa, hawa vipofu wawili walipoona kwamba wanakemewa, lakini haja yao ya mioyo yao bado inamhitaji nani? Inamhitaji Yesu. Hawakunyamaza, anasema wakazidi kupaza sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu Kufikiri wao ni vipofu, halafu wanaowaambia nyamaza ni watu wanaoona. Maana yake wangeweza hata kuwapiga vibao wasiwafanye chochote, si ndio? Kwa sababu mtu wewe ukipofu, hawa jamaa wakikupiga vibao utawafukuza? Huwezi. Lakini wao walijipa moyo kwamba pamoja na hawa watu kwamba wanatuambia nyamaza, sisi hatutafanya nini? Hatutanyamaza. Wakaendelea kupaza sauti. Walipoendelea kupaza sauti, neno la Mungu linasema kwamba Yesu ilibidi asimame, aahirishe ile safari aliyokuwa anaelekea, asimame kwa ajili ya hao watu wanaopaza sauti, ili aweze kuwasikiliza wanasema nini. Alipowaendea akawauliza swali, mnataka niwafanyie nini? Wakasema, tunataka tufumbuliwe macho yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahala pengine wakasema kwamba tunataka tuone. Yesu akawaonea huruma. Alipowaonea huruma akawagusa, na alipowagusa mara macho yao yakapata kufanya nini? Yakapata kuona. Na hatua iliyofuata wakamfuata. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, leo tumepewa kichwa kinachosema Mungu husikia katika kuomba kwetu. Mungu anasikia katika kuomba kwetu. Na nikawa ninajaribu kuangalia maombi ya hawa vipofu, halafu nikasema kwamba kumbe ndiyo ambayo tunahitaji kuomba. Wakati fulani tunaingia kuomba hatuelewi cha kuomba, lakini kumbe nikaangalia mahala hapa nikavipata vitu vitano ambavyo vinaweza vikatusaidia tunapoingia kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Vitu vitano. Cha kwanza ambacho nikajifunza, hawa watu waliona fursa iliyopo. Yaani wanaingia kuomba kwa sababu kuna kitu wamekiona. Waliona ile fursa iliyopo, fursa ambayo imejitokeza. Na ndio maana wanasema waliposikia. Kusikia sio hoja, si ndio watu wa Mungu? Ila kutendea kazi kile ulichokifanya nini? Ulichokisikia. Anasema waliposikia kwamba Yesu anapita, wakasema hii ndio fursa yetu ya kufunguliwa. Yaani leo ndio tunahitaji kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka kwamba anapita, sio kwamba amesimama. Yesu anafanya nini? Anapita. Maana yake wakiacha, wakinyamaza, anapita. Na ili asipite waweze kufunguliwa macho yao, ni lazima wafanye kitu kitakachoweza kumsimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Waliiona fursa, lakini hii fursa inapita. Na hana mpango, sio kwamba Yesu alikuwa na mpango na wale vipofu. Biblia haituelezi kwamba alikwenda pale kwa ajili ya wale vipofu, ila Biblia inaendelea kueleza kwamba alikuwa anapita. Maana yake kulikuwa na jambo lililokuwa linampeleka kule alikokuwa anakwenda. Lakini wao wanagundua kwamba okay, Yesu anapita, lakini sisi tuna uhitaji, na ni kwa wakati huu ndipo tunapohitaji kufunguliwa, na mwenye kutufungua ni Yesu. Lakini huyu Yesu anapita. Sasa tunafanya nini? Ndipo walipoingia wakasema, hii fursa haipiti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Unapoingia kwenye maombi ni lazima uwe na ufike mahala, je, ni fursa gani? Umeona fursa? Ukishaiona fursa ni lazima ung'ang'ane. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu ndilo ninapambana nalo. Bwana, ninaomba unisaidie katika jambo hili. Kuna sauti zitakuja. Kuna sauti zitakuja zenye kutaka kukunyamazisha, na hizi sauti huwa zinakuwa za juu zaidi kulikoni hata ya kwako. Usinyamaze, jenga imani ya kung'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Jenga imani ya kuona kwamba hunyamazishwi na sauti za watu wanaosema nyamaza. Hata angekuwa ni baba yako anasema nyamaza, usifanye nini? Usinyamaze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kunyamaza kwako ndio kuangamia kwako. Kunyamaza kwako ndio fursa yako kufanya nini? Kupita.
Bwana Yesu apewe sifa. Hawa vipofu waliposema nyamaza, Biblia inasema ndipo walipopaza sauti. Yaani kama kwa mfano walikuwa wanaitwa Bwana uturehemu, walipoambiwa nyamaza wakaongeza sauti, Bwana uturehemu. Waliposema nyamaza wakapaza tena nini? Sauti, Bwana uturehemu. Maana yake Yesu akafika mahala akagundua kwamba huku kuna mvutano. Bwana Yesu apewe sifa. Ng'ang'ania. Tuna maombi ya kung'ang'ania. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akitupa siku moja tutafundishana maombi ya kufanya nini? Ya kung'ang'ania. Yaani hapo uliposimama usikubali kunyamazishwa kwa aina yoyote. Nimezungumza vitu viwili. Kitu cha kwanza, tambua fursa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, jenga imani isiyokubali kunyamazishwa. Sawa watu wa Mungu? Jenga imani isiyonyamazishwa. Jambo la tatu, unapoingia kwenye maombi, jenga focus. Uwe na shabaha. Uwe na nini wapendwa? Uwe na shabaha. Usiingie kwenye maombi huna shabaha. Hawa jamaa hata walipofika mahala wanaulizwa na Yesu ni wafanyie nini, hawakubabaika babaika, wakawa moja kwa moja wakaenda, Bwana Yesu tunaomba macho yetu yafumbuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaomba juu ya nini? Ukifuatilia maombi ya watu wengine, unaweza anapoanza mpaka anapomaliza hutaelewa alikuwa anaombea kitu gani. Ila kweli ameomba, kweli amekuwa bize kuomba, anafanya nini? Anaomba. Lakini ukimuuliza mpaka mwisho ameomba ni kitu gani? Hakuna. Sawa watu wa Mungu. Na ndio maana tuliposema mwanzoni mwa mwaka ni lazima tuweke malengo. Bwana Yesu apewe sifa. Malengo yanatupa mwelekeo, niombe nini na kwa wakati gani. Usipokuwa na malengo, ndio hayo, unaweza ukawa kila siku uko bize, lakini wakikwambia kwamba unaombea kitu gani, unasema naomba, nabubujika nabubujika. Utabubujika na ni kweli utabubujika, lakini huna nini? Huna malengo, huna malengo. Lazima uwe na shabaha, unataka nini kwa Yesu? Yesu akisimama alafu akuulize unataka nini, utasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Nilizungumza ile siku nikasema mtu ambaye hana malengo ni sawasawa na anayekwenda kokote, na mtu asiye na malengo ni huwa hapotei. Hapotei kwa sababu akiondoka hapa akifika Mlandege amefika, akiondoka tena aende Kihesa amefika, ukienda akitoka hapa aende Nduli amefanya nini? Amefika, kwa sababu hana malengo. Na utamwambia amepotea, amepotea kwenda wapi? Kwa sababu yeye hana lengo la kwamba naenda wapi. Kwa hiyo yeye hapotei. Kwa hiyo yeye hafiki, kwa sababu kokote kule yeye anajiendeaga tu. Sawa sawa watu wa Mungu. Malengo yanatupa namna ya kwenda kwa Bwana kwa mtizamo kimkakati. Malengo. Unapokuwa umeweka malengo ndipo unaposema kwamba, kwa sababu malengo siku zote tunaposema kwamba hili ni lengo, maana yake lina muda, lina time frame. Huwezi ukasema una malengo hayana muda. Tunanunua gari, tunanunua gari lini? Lazima ujibu hilo swali la lini, si ndio watu wa Mungu? Hujajibu hilo swali la lini, hilo ni story. Sawa watu wa Mungu? Nilieleza kwenye ibada ya asubuhi, usipoweka lengo lenye muda, hayo ni matamanio tu, kwamba ninatamani kuwa na nini? Na gari, si ndio? Ninatamani kuwa na gari. Hata ikifika mwakani unatamani kuwa na nini? Na gari. Ufike mwaka kesho kutwa unatamani kuwa na nini? Na gari. Ninatamani kujenga nyumba. Hata mwakani unatamani kujenga nini? Nyumba. Unatamani kujenga nyumba. Lakini unapofika mahala ukaweka muda, si ndio? Haya yanabadilika, yanakuwa malengo. Kwa sababu malengo yanakutaka Uone kwamba unatekeleza kwa muda. Na kwa sababu umeweka muda, ni lazima utaweka vipau mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Vipau mbele ndivyo vinavyokuelekeza leo ufanye nini na uache lipi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna mambo mengi, tuna mambo mengi. Na huwezi ukafanya mambo yote kwa wakati mmoja, kwa sababu mambo yote yanahitaji muda. Na ndio maana tunaweka kipaumbele kwamba kipaumbele namba 1 ni hiki hapa, kinachofuata ni hiki hapa, kinachofuata ni hiki hapa. Na unapoingia kwenye maombi, Mungu anaangalia vipaumbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Hawa jamaa walikubaliana, hawa vipofu wawili, kwamba kipaumbele chetu cha leo ni tufumbuliwe macho. Bwana Yesu apewe sifa. Kipaumbele chetu cha leo nini ni wapendwa? Kufumbuliwa macho. Alipofika mahala akasimama. Yesu aliposimama hawakujiuliza, akawauliza niwafanyie nini? Walijibu mara moja, tufumbuliwe macho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima uwe na kipaumbele kwamba unataka nini kwa Bwana. Hivi Bwana akisema Elia unataka nini? Ni lazima ueleze kwamba mwaka huu ninataka nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu ninataka gari. Mwaka huu ninataka hiki. Mwaka huu ninataka uponyaji. Mwaka huu ninataka watoto wangu waolewe. Mwaka huu ninataka mchumba. Mwaka huu ninataka. Lazima uwe na kitu. Akikwambia Bwana unataka nini, unasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Umepaza sauti ndiyo. Bwana amesimama. Halafu anakuuliza unataka nini? Usianze kusema nilikuwa nafikiri ungenipatia. Unataka nini? Bwana Yesu apewe sifa. Unapoambiwa unataka nini, ni lazima uwe na jambo kwamba ninataka kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Unataka nini? Ninataka gari. Unataka nini? Ninataka mchumba. Unataka nini? Ninataka mtoto. Unataka nini? Eleza kile kitu unachokifanya nini? Unachokihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Jambo la nne. Jambo la nne, lazima omba maombi ambayo una uhakika kwamba yatasimamisha mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ambayo una uhakika yatamsimamisha Yesu asiendelee na nini? Na safari. Sasa unataka kusema nini umpeni? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anapita. Kwa hiyo ukiomba maombi ambayo yataendelea, yatamsababisha aendelee kupita, atazuru wengine. Na ndio maana yule mwimbaji anasema unapozuru wengine, mimi na mimi usifanye nini? Usinipite. Maana yake kuna uwezekano ukapitwa akaendelea kuzuru wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nikitafakari hili somo, nikasema omba maombi ya kusimamisha jua. Si ndio? Omba maombi ya kusimamisha nini? Jua. Omba maombi ambayo utafika mahala mbingu zitasimama. Yaani zisimame kwa dakika kadhaa, zisimame kwa ajili ya Elia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe wana wa Mungu. Yaani mbingu zinasimama, zinaanza kushughulika na jambo lako. Yesu alifika mahala akasimama, akaanza kushughulika na jambo lake na nani? Na wale vipofu. Inamaanisha safari ikafanya nini? Ikasimama. Alafu akageuka akajikuta anashughulika na wale vipofu. Bwana Yesu apewe sifa. Yoshua aliomba. Aliomba, ukisoma kwenye Biblia, alifika mahala vita vimenoga. Kuna wafalme watano wa Waamori wameungana kwa ajili ya kupambana, si ndio? Akasema hapa haiwezekani. Vita vikanoga, vita vimekamilika, vita vina mapambano, lakini muda hautoshi. Unajua ile vita ilivyokuwa inapigana na Yoshua na Waamori, ikapigana ikafika mahala sasa jua linazama, lakini hawajamaliza vita.
Yoshua alichokifanya akaomba jua liweze kusimama ili mambo yafanye nini? Wamalizane na Waamori. Jeshi la wafalme watano linapambana nao. Wakasema sawa Bwana, ushindi tunaupata, lakini muda unakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati muda utatuishia, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo sasa hebu omba kuona kwamba unafika mahala Yesu anasimama anaanza kushughulika kwa ajili ya jambo lako. Omba mbingu zifike mahala zisimame kwa ajili ya jambo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mbingu zinafika mahala, yaani watu wanaanza kushughulishwa. Na ndio maana Mungu anasema nitakuletea watu kutoka pande mbali mbali. Maana yake Mungu anafika mahala, ukiona anakuletea watu, maana yake mtu ameacha mambo yake anakuja kushughulika na jambo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Mungu anaanza kukuinulia watu ambao wanaahirisha biashara zao, alafu wanakuja kushughulika na nani? Na wewe. Lakini maombi hayo sio ya lele mama. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maombi ambayo kwanza yamejengwa katika imani. Ni maombi yasiyokatishwa nini? Tamaa. Ni maombi yenye mtizamo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Jambo la mwisho, kama sio mwisho. Jambo la mwisho, uwe na hakika. Uwe na hakika kwamba Yesu huwa anasimama kwa wale wanaoomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ninachotaka kusema, omba kwa bidii. Umeomba kwa imani, lakini omba ukiwa katika mtizamo, lakini omba kwa bidii. Ukisoma kwa Yakobo anasema wakiomba kwa bidii. Wakiomba kwa nini? Kwa bidii. Tuna maombi ya kuomba, lakini tuna maombi ya kumaanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tuna maombi yale ya kusema ni utaratibu wa kanisa, si ndio? Ukifika dakika hii huwa tunaomba hivi. Sawa watu wa Mungu? Huu ni utaratibu wa nini? Wa kanisa. Uwe umemaanisha ama hujamaanisha, ukifika wakati huo tutaomba hivi. Tutakwenda, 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 alafu tutaomba na sala ya nini? Sala ya Bwana. Alafu tukiomba sala ya Bwana, alafu tunatoka. Si ndio watu wa Mungu? Na hiyo ni maombi. Si ndio? Lakini kuna maombi ambayo yanasababishwa na haja ya ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna ibada ama hakuna ibada, lakini ndani yake kuna mzigo wa maombi. Ndani yake kuna mzigo wa kitu alichokibeba. Ndani yake wao watu walikuwa na mzigo wa kutokuona, wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji kuona. Kwa hiyo wanajikuta kwamba wanasukumwa na ile haja iliyomo ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya aina hii, uwe na hakika Mungu wetu ni wa rehema. Anasema akawaonea huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaonea huruma. Akawaonea huruma hawa vipofu. Alipowaonea huruma akawagusa. Uwe na hakika mtu wa Mungu kwamba tunapoomba Mungu husikia maombi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiomba tukimaanisha, Mungu anasikia maombi yetu. Na ndio maana anasema kwamba akawagusa halafu akafumbuliwa. Uwe na hakika mtu wa Mungu, siku ya leo unapoingia kwenye maombi, ukamwambia Mungu, ninataka kufunguliwa. Mungu, nina haja ya jambo fulani. Mungu, nina jambo hili ninahitaji kufunguliwa. Mungu anajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu sio kiziwi, watu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda. Mungu wetu ni Mungu anayetujali. Kwa sababu anasema huwa anasikia maombi yetu. Na hamjapata kwa sababu hamuombi. Ndivyo kwa Yakobo anavyoeleza kwamba hampati kwa sababu hamfanyi nini? Hamuombi. Na wakati mwingine kweli tunaomba alafu anasema mnaomba vibaya. Sasa wewe umeomba timbuli timbulie wala hakieleweki, baadaye anasema nitakuja nimsikilize kesho, labda atakuwa ameweka ajenda yake vizuri. Sasa huko ndio kuomba vinini? Vibaya. Sio kwamba umetenda dhambi. Hawala.
ila huna mpangilio, si ndio? Na wakati fulani unaomba kitu ambacho hujamaanisha. Anasema sasa hata nikimwambia huyu jamaa nimpatie, hana mpango. Unajua ni nini watu wa Mungu? Tunapoomba ni lazima, nilikasema kuomba kimkakati. Manake tunaomba vile vitu ambavyo viko kwenye mpango mkakati wetu, si ndio watu wa Mungu? Unapoomba ndio kile ambacho unashughulika nacho. Sasa wakati fulani unaomba ndio, lakini akiangalia kwenye mpango kazi wako huko hakipo. Hivi atakupatia? Na utakipateje sasa? Unaomba gari, hujalima shamba, ufanyi biashara, ufanyi nini, uuzi hata mchicha, alafu unaomba nini? Unaomba gari. Hata akisema kwamba huyu mtu apate gari, hilo gari litapitia wapi? Si ndio kuomba vibaya huko? Au mnasemaje watu wa Mungu? Ama mnaamini yale maombi ya kusema pokea gari, pokea ufunguo wa gari, si ndio? Ama hayo mnayaomba, mnafikiri haya? Mungu hatoi magari kwa namna hiyo, watu wa Mungu. Mungu anatoa gari kupitia mkakati wako. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko matakatifu anasema utakapojenga nyumba nzuri, utakapokula na kushiba, usimsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu. Sasa nakupa nguvu ili ufanye nini? Ufanye kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anatoa gari kwa namna ya kutupa nguvu, kwa namna ya kutupa fursa, kwa namna ya kutuonyesha mambo ya kufanya nini, ya kufanya. Halafu tukiingia kufanya sasa, watu wengine wanapotukatisha tamaa, sisi tukang'ang'ania na lile nini, na lile jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo Mungu anapotuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Nimezungumza mambo mangapi? Hebu niwakumbushe kidogo katika mambo ya muhimu. Katika mambo ya muhimu, mwanzoni mwa mwaka huu nilizungumza kitu kimoja. Nikasema watu wa Mungu, mwaka huu ni wa kupambana. Mwaka huu ni wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Wa kupambana. Mwaka huu ni wa kuvaa buti, watu wa Mungu, kwa sababu kuna kelele nyingi zitakazotuambia nyamaza. Si ndio watu wa Mungu? Moja ya kitu ambacho tayari kinatupigia kelele kwamba tunyamaze ni nini? Hali ya uchumi imeshabadilika, mafuta yameshapanda bei, si ndio watu wa Mungu? Hizi ndio kelele ambazo zinasema nyamaza. Manake kama ulikuwa na kamradi, manake kamradi kanaweza kakafa, kwa sababu namna ya uendeshaji wa ile biashara imeshapanda. Ulikuwa na kagari unaendesha, unaweza ukaona umepaki, si ndio? Kwa sababu ya nini? Mafuta yamefanya nini? Yamepanda, si ndio? Ulikuwa na biashara unaenda kufunga Dar es Salaam sijui na nini, utajikuta tayari huwezi kwenda kwa sababu biashara zimefanya nini? Mafuta yamepanda. Hizi ndio sauti zinazokuambia nyamaza, si ndio watu wa Mungu? Sasa hizi ni lazima tupangue kwa kupiga kelele zaidi kwamba mafuta yamepanda au yamefanya nini, tutasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Sasa kusonga mbele hakuji kirahisi, ni lazima ufunge buti, ni lazima upambane, ni lazima utafika mahala kuna vitu vingine ulivyokuwa unafanya unasema hiki kina na kipaki ili nipambane na jambo moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ni lazima tupambane. Tunaposema Mungu anajibu maombi, hajibu maombi tumelala usingizi. Sawa watu wa Mungu? Hajibu maombi tukiwa tumelala vitandani. Sijui labda imani yangu haikai vizuri, lakini imani yangu inanieleza kwamba watu wa Mungu, Mungu hajibu maombi tukiwa tumelala wapi? Vitandani. Mungu hakuwajibu hawa vipofu wakiwa wamefichama nyumbani, waliondoka wakaenda wakakaa, alafu wakamwambia Yesu uturehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Sielewi ile patashika waliokuwa wanavutana na wale watu, sielewi, kwa sababu wale watu nao walikazana. Anasema wakawakaripia, wakawaambia nyamaza. Manake kukaripa sio kazi rahisi. Kukaripa ni kukaripa, au mnasemaje watu wa Mungu? Kukaripa ni kufanya nini? Ni kukaripa. Yamkini waliwashika wakaambia nyamaza, wengine kaa chini, lakini wao wakajitutumua, wakaendelea kupambana. Watu wa Mungu, ni lazima tutoke mahala fulani. Tunaposema kwamba Mungu anajibu maombi, ni lazima tuingie kwenye mkakati, ni lazima tuingie kwenye kazi, ni lazima tuingie kwenye mpango ule tulioufanya nini, tulioupanga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Yale malengo tuliyopanga, watu wa Mungu, ili mwaka huu yaweze kutimia, ni lazima tupambane. Mbona nasema tupambane? Tupambane. Kwaya ya usharika tupambane. Tupambane kwaya ya usharika. Tupambane kwaya ya usharika. Ule mpango tulioupanga ni lazima tuone kwamba tunapambana. Kuna wengine watakatisha tamaa, kuna wengine, si mlisema mwezi wa 7 kuna nini? Kuna nini? Kuna tamasha la nini? La uimbaji. Sema kwa sauti na washarika wasikie. Kufanya nini? Kununua gari. Lakini tukisema kununua gari tunapiga stori, hatutanunua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapofika mahali tunasema kununua gari, maanake tumaanishe kununua nini? Gari. Maanake tuweke mkakati, maanake tuingie kwenye maombi, maanake tuingie kufanya kazi kwa namna mbali mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Sijui watu wa usharika, sijui uinjilisti iko wapi? Haipo. Sawa watu wa Mungu. Vijana mna nini? Mna nini? Mna nini? Sema ili kwamba tutakapoona mnafeli tujuage kwamba hao wanafeli, si ndio? Kwamba tuna kwaya zinazopiga stori ama zina mpango. Sawa watu wa Mungu? Lazima tupambane kwaya zangu, lazima tupambane kwaya ya malezi na familia, lazima tupambane. Hakuna mwingine atakaye kupambania, ni wewe mwenyewe utakayefanya nini? Utakayepambana. Kwaya ya nini? Betheli. Sawa watu wa Mungu? Yaani yale malengo mliyopanga yale. Sasa sijui na mimi nimeanza kukalipa sasa, si ndio? Yale malengo, yani ninyi ndio wenye kupambana. Yaani mtamlaumu mchungaji, mtamuumiza bure. Mipango mkipanga, kama mchungaji anawakawiza, na nyinyi msikubali kufanya nini? Kukawiza, si ndio? Akisema nyamaza, endeleeni kupaza nini? Sauti. Mkisema mlinyamaza kwa sababu mchungaji alisema, manake hamjui mnachokifanya. Uongo kweli, watu wa Mungu? Yaani ukisema kwamba mimi nimerudi nyuma kwa sababu mchungaji sijui alisema nini, wewe ndio umefeli. Yale majamaa yalisema nyamaza, lakini waliendelea kupaza nini? Sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, yani kushindwa kwa kisingizio, kusema eti baba alinifanya nini, sijui mjomba alinifanya nini. Hawa jamaa walikataa, hawakukubali hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Wananyamazisha wao, hawakufanya nini? Hawakunyamaza. Ukishindwa alafu naanza kusingizia. Mimi nasema hivyo ni visingizio. Au mnasemaje washarika? Au mnasemaje washarika? Mnanitazama hivi, nimekataa kusingiziwa. Ukifeli unakuwa umefeli. Sawa watu wa Mungu? Ukifeli unakuwa umefanya nini? Umefeli. Yaani ukiona umefeli usimsingizie jirani, usimsingizie baba mdogo. Oh, sijui baba mdogo yeye ana mtaji, hataki kunipa mtaji, sijui nini nani. Kwani alikuja kwa ajili ya kukutafutia wewe mtaji? Hakuna watu wa Mungu. Pambanaga kwa hali yako. Mungu.